Naam, natumai mzima popote unapotutegea jioni ya leo. Naitwa Marie Yambo. Hali ya ukavu itazidi kuendelea katika maeneo mengi hapo kesho, lakini hata hivyo viashiria vya hali ya hewa vinaonyesha kwamba huenda kukawa na mvua katika maeneo machache tu, sehemu za kaskazini mashariki mwa nchi, magharibi mwa nchi, ziwa Victoria na vile vile katika maeneo ya bonde la Ufa. Usiku wa leo nao utakuwa wenye ukavu kote nchini, lakini tuamkapo kesho asubuhi tarajie kuwepo kwa vipindi vya jua kote nchini, kaskazini mashariki mwa nchi hadi katika sehemu za ukanda pwani. Hapa Nairobi, sehemu za Machakos kutakuwa na hali ya mawingu kuashiria kwamba kutakuwa na baridi kidogo tu nyakati za asubuhi, lakini itaweza pia kupisha vipindi vya jua. Magharibi mwa nchi, ziwa Victoria hadi katika sehemu za Turkana na Samburu pia kutakuwa na vipindi vya jua nyakati za asubuhi. Tutupie macho hali itakavyokuwa katika maeneo ya kaskazini mashariki mwa nchi nyakati za mchana, ambapo kutakuwa na vipindi vya jua, lakini pia kuna uwezekano wa mvua katika maeneo machache tu, hususan sehemu za Wajir, Marsabit na Moyale. Ukanda wa pwani ni hali ni ya ukavu, katika sehemu za Nairobi hali ni sawia, lakini kuanzia sehemu za Kisii tukielekea hadi katika maeneo ya Kitale, Nakuru, Narok na pia Kakamega na kufikia Kericho, maeneo haya yataweza kupokea mvua na ngurumo za radi. Katika sehemu za kaskazini magharibi mwa nchi, sehemu za Turkana na Samburu kutakuwa na vipindi vya jua. Tuangazie viwango vya joto vitafikia 37 katika sehemu za Mandera, Garissa na pia Lodwar, 33 katika maeneo ya Lamu na Mombasa, 28 hapa Nairobi. Na basi kwa hayo natamatisha utabiri wa hali ya hewa. Tupate sasa hali itakavyokuwa katika maeneo mengine duniani.